Wa an Humran radiyallahu anhu anna Uthman da'a biwudhu'in faghasala kaffayhi thalatha marrat thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thumma ghasala wajhahu thalatha marrat thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq thalatha marrat thumma al-yusra mithla dhalika thumma masaha bi ra'sihi thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat thumma al-yusra mithla dhalika thumma qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Humrana radhiyallahu anhu. Humrana huwa ibnu Aban maula Uthman ibn Affan. Yeye Humrani ni mtoto wa Aban ambaye alikuwa ni kijakazi wa Uthmani ibn Affan. Sabahu Khalid bin Walid, huyu alitekwa na Khalid bin Walid, faba'atha bihi ila Uthman, akampeleka kwa Uthmani ili awe ni kijakazi na mtumwa wa Uthmani. Alitekwa kwenye vita huyu, lakini baadaye alisilimu na Uislamu wake ukawa mzuri mpaka alisilimu tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, alisilimu wakati wa Uthmani na akapokea maneno haya kutoka kwa sayyidi wake ambaye ni Uthmani. Baada yake alimwachia huru huyu Uthmani ibn Affan. Anasema kwamba Uthmani daa biwadhu'in, aliagiza maji ya udhu. Wadhu ni yale maji ya udhu, alafu kuna wudhu. Wudhu ni kile kitendo cha kutia udhu. Ikija kwa dhamma wudhu maana yake inakusudiwa kitendo. Ikija kwa fatha wadhu inakusudiwa maji au chombo chenye maji ya udhu. Kwa hiyo Uthmani daa biwadhu kwa fatha alwaw. Uthmani aliagizia chombo cha udhu au maji ya kutilia udhu. Faghasala kaffaihi, alipoletewa akaosha viganja vyake viwili vya mikono. Thalatha marrat, mara tatu. Cha kwanza baada ya maji kuletwa, faghasala kaffaihi thalatha marrat. Hii ndio kaf, kiganja hiki. Kwa hiyo akaviosha mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akatia maji kusukutua, akatia maji mdomoni akasukutua. Wastanshaka, na akapandisha maji puani. Wastanthara, na akapenga maji kutoka puani. Al-istinshaq ni kupandisha maji puani, al-istinthar ni kupenga maji kutoka puani baada ya kuyaingiza. Kwa hiyo baada ya kuosha viganja vyake viwili vya mikono, famadmadha thumma madmadha, kisha akatia maji kusukutua. Wastanshaka, na akapandisha maji puani. Wastanthara, na akapenga maji kutoka ndani ya pua kuyatoa nje.
Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, kisha akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq, kisha akaosha mkono wake wa kulia mpaka kwenye kisukusuku. Akaosha mkono wake wa kulia mpaka kwenye kisukusuku. Thalatha marrati, kafanya hivyo mara tatu. Thumma al-yusra, kisha akaosha mkono wake wa kushoto. Mithla dhalika, mfano hivyo hivyo mara tatu mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapaka kichwa chake, sio akaosha, akapaka kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu alyumna, kisha akaosha mguu wake wa kulia ila alka'baini, mpaka kwenye vifundo viwili. Mguu wako hapo, naam, naam, hivyo vifundo viwili hapo Akaosha mpaka hapo. Thalatha marati, ameosha mara tatu pia. Thumma al-yusra, kisha akaosha mguu wa kushoto, mithla dhalika, mfano wa hivyo hivyo. Thumma qal, kisha akasema Uthman, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume rehma na amani ziwe juu yake, tawadhaa, akishika udhu, nahwa udhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Hivi ulivyoniona nikishika udhu, anamwambia yule aliyokuwa ni kijakazi wake, hivi ulivyoona udhu wangu ninavyoushika, na mimi nimemuona Mtume hivi hivi akitia udhu. Maana yake alianza kuosha viganja viwili vya mikono mara tatu, akapitia maji mdomoni kusukutua na puani na kuyatoa puani. Baada ya hapo akaosha uso mara tatu. Tutaeleza huko mbele inshallah, ndio maana sitaki kusherehesha sana. Akaosha uso wake mara tatu, akaosha mikono yake, mkono wake wa kulia mara tatu mpaka kwenye kisukusuku, wa kushoto nao akaosha mara tatu mpaka kwenye kisukusuku. Kisha akapangusa kichwa. Hapa napo tutakuja iona kwenye hadithi inayofuata, kwa sababu haikuzungumziwa akapangusa kichwa mara ngapi, haikuzungumziwa. Imekuja tu thumma masaha birasihi, kisha akapaka kichwa. Tutakuja ona katika hadithi za mbele itakuwa imefasiri neno hili kwamba kapakaje. Kisha akaosha mguu wake wa kulia mpaka kwenye kongo mbili au kwenye vifundo viwili mara tatu, kisha mguu wake wa kushoto vile vile mara tatu. Akasema hivi unavyoniona mimi nikishika udhu, mimi mwenyewe pia nimemwona Mtume hivi hivi. Tumeelewana? Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wameipokea Bukhari na Muslim. Tamamu hadha alhadith, ukamilifu wa hadithi hii tulioianza. Faqala, akasema, ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amemaliza kutia udhu akasema, man tawadha nahwa udhu'i hadha, mwenye kushika udhu mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihi ma nafsahu, wakati ambapo hajaizungumzisha nafsi yake na chochote, hajaishughulisha nafsi yake na chochote, baada ya udhu tu akaja swali rakaa mbili. Mwenye kufanya hivyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa katika yaliyotangulia katika madhambi yake. Mwenye kufanya hivyo akatia udhu kama Mtume alivyotia udhu, alafu bila ya kushughulisha nafsi yake na kitu chochote akaenda swali rakaa mbili, basi mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atasamehewa katika dhambi zake zilizotangulia. Allah tujalie katika hao.
Naam. Wa maana la yuhadithu fihima nafsa, maana ya kwamba haishughulishi nafsi yake katika jambo hilo au katika raka mbili hizo. La yushghilu nafsahu waqta alwudhu was-salah, kwamba ikawa haishughulishi nafsi yake kwenye kushika udhu na kwenye kuswali. Bi umuri dunia, akawa haishughulishi kwa mambo ya duniani. Wama la taalluqa lahu bisala, wala akawa haishughulishi nafsi yake na mambo ambayo hayana mnasaba wote na swala, kama ambavyo wengi tunafanya. Mtu atia udhu lakini huku ana mazungumzo ya kidunia. Jana mlifungua ngapi nyinyi? Subhanallah. Vipi ule mpango wetu wa biashara, huku atia udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isiwe hivyo, kwa sababu kuna bonus hapo baada ya udhu. Kama ukitia udhu wa Mtume vizuri, ukienda swali raka zako mbili bila kushughulisha nafsi yako na mambo ya kidunia, kuna bonus hapo ambayo ni kusamehewa dhambi zako zilizotangulia. Tujitahidini tunapotia udhu na tunapoelekea kuswali hizo raka mbili, tusishughulishe nafsi zetu na mambo ya kidunia. Walam yudhkar fi hadithi Uthmana tathlith almadmadha, na wala kwenye hadithi hii ya Uthmani haikutajwa kufanya mara tatu tatu kusukutua, wali istinshaq, na kupandisha maji puani, haikutajwa mara tatu tatu. Lakin fi hadithi Ali alayhi salam, lakini katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam, annahu, ya kwamba imekuja tamadmadha wastanshaka wa nathara, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisukutua, alipandisha maji puani, alipenga maji kutoka puani, biyadihi al-yusra, kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Fa'ala hadha thalatha marrat, alifanya hivyo mara ngapi? Mara tatu. Imekuja katika riwaya iliyopokewa na Ali ibn Abi Talib kwamba tamadmadha, alitia maji kusukutua mara tatu, katia akamwaga, akatia mara tatu, ya pili akamwaga, ya tatu akamwaga, pamoja na kwenye pua. Alafu vile anavyopenga kwenye pua ilikuwa yafalu bil yusra, kwa mkono wake wa kushoto, ambapo wengi sisi twafanya kwa mkono wa kulia alafu twatumia hivi hivi mkono. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akipandisha maji kwa mkono wa kulia kwenye pua, alafu anapenga kwa mkono wa kushoto, kwa sababu tutakujaona katika hadithi huko mbele kwamba kana yujibuhu tayammunu fi kulli sha, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendelea kuliani katika kila jambo lile ambalo ni jambo zuri, kutoa, kupokea, tumeelewana, na mengineyo katika hayo. Lakini mambo yote ya kadhar, mambo ambayo ni ya vitu uchafu, Mtume alikuwa akitumia mkono wa kushoto, kama kustanji, kupenga maji kutoka kwenye pua, kutoa kamasi na mengineyo, yote anatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo tunafundishwa tunapokuwa tunatia na kushika udhu. Twafaidika nini na hadithi hii? Awalan, jambo la kwanza, afada mashru'iyyati tartib baina al-a'dha'i al-ma'tufa bi thumma. Inafidisha hadithi hii sheria ya kupangilia viungo kwa kuvi ambavyo vimefuatizishwa na harfu ya thumma. Thumma tamadmadha, thumma ghasala, thumma. Hii thumma maana yake inatufundisha at-tartib wa ta'qib au at-tarahi shwea, kwamba uoshe hiki, baada ya kumaliza hiki ndipo uingie kwenye chengine. Yani mpangilio huu uliokuja kwa herufi ya thumma Inatuonyesha jinsi ya kupangilia. Uoshe uso mpaka umalize, kisha ndo uende kwenye mkono wa kulia. Sio umeosha mara moja huku kwenye uso, alafu uenda osha mkono mara mbili, alafu wajamalizia tena kuosha mara moja iliyobakia uso, alafu ndipo uende kwenye mkono wa kushoto. Utakuwa na taratibu hapo, hakuna mpangilio. Kwa hiyo hii herufi ya thumma imetuonyesha wajibu wa kufuata mpangilio wa viungo hivi kama ilivyopangaliwa na mpangilio uliokuja katika harfu ya thumma. Thaniyan, faida ya pili, wa afada fadilati tathlithi alghasli, hadithi inatufidisha ubora wa kuosha mara tatu tatu viungo. Hii ndiyo katika sunna, viungo viwe vinaoshwa katika udhu mara tatu mara tatu. Thalithan, faida ya tatu, wadalla ala sunniyati almadmadha walistinshaq. Hadithi inatujulisha kwamba kusukutua na kupandisha maji puani ni sunna, ni jambo la sunna na wala sio jambo la ulazima katika kutia udhu, lakini ni sunna ambayo mtu akiifanya analipwa kwa sababu amefuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika aya hayakutajwa haya, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Katika aya imekuja sehemu nne, imekuja kwamba tuoshe mikono, tuoshe nyuso, tuoshe mikono, tupake kichwa na tuoshe miguu. Kusukutua, kupandisha maji puani, kuosha viganja viwili, vyote kwenye aya haikutajwa. Kwa hiyo haya yaliyotajwa haya yanakuwa ni mambo ambayo hayawachwi kwa hali yoyote katika kutia udhu. Ama madmadha wastinshaqi ni katika mambo ya sunna ambayo kama kuna dharura mtu akiyaacha, pamoja udhu wake utakuwa hauna fadhila, lakini udhu utakuwa umekamilika. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam bidhalika.